Joseph Lazaro, mwalimu msaidizi Coastal Union. Hapa hii ni mechi yetu ya pili ya kanda ya juu nadhani kusini. Kesho tuna mechi hapa ya ligi kuu baina ya Coastal Union na Mbeya Kwanza. Kuna mapungufu tumeona, tutafanyia kazi ili yasitokee tena katika mchezo ambao tutacheza kesho. Ni kweli kama uliangalia mpira, jeruhi wetu ni mmoja tu, lakini wote tulikuja huku kanda ya juu kusini tuko vizuri. Ni kipa tu alipata injury kubwa tu ambalo bega kidogo limesogea, lakini wote tuko vizuri kwa mchezo wa kesho. Kwenye mpira ni mambo ya kawaida tu, kwa sababu unapocheza unajua kama si mechi ya kesho, wameona madhaifu yetu na sisi madhaifu yao pia tumeona. Kwa hiyo lazima tutabalika. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Coast kwa nafasi ya tatu pale, watu hawezi kuangalia tucheze vile vile tu, na watu wanaangalia madhaifu yako na uzuri wako. Kwa hiyo inakwenda watu wanakuwini, kwa nini umewini, kwa nini umelose, mpaka tu tumekuwa pale. Kwa hiyo ni watu, kila mtu kusoma timu ya mwenzie.
Unafikiri nini kinatakiwa kufanyika kwenye timu ya Coastal ili iweze kuwa stable, ifanye vizuri na isiwepo kwenye hatihati ya kushuka daraja?
Kubwa kwanza, inatakiwa kwanza timu ianze kwenye usajili wao. Watu wasimame kwenye usajili, na watu wanaohusika na usajili ni walimu moja kwa moja. Lakini nasema Afrika au Tanzania ndio tumezidi. Walimu wanapewa timu, walimu wakabidhiwi kusajili. Kwa hiyo moja kwa moja tu mnavyoanza, kwa sababu kila kitu nyumba unajua ni msingi nao. Ukiweka mchanga itakwenda, ukiweka jiwe nyumba itasimama. Kwa hiyo unavyoanza mwalimu ikimalizika tu sasa ndio unaona haya ya mwaka jana najirudia tena. Watu wakupewa nafasi kusajili, lakini mnapewa timu. Nini kipo? Viongozi watakuwa wanajua, lakini tatizo ni kubwa katika kwenye kusajili peke yake tu. Sasa unathaminiwaje kupewa timu alafu uthaminiwe kwenye kusajili? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi mlioko hapa, tatizo ni hilo. Si lipo Tanzania au lipo Afrika, lakini kubwa ni hilo. Timu imesajiliwa, Lazaro kafukuzwa. Timu hiyo hiyo Lazaro kapewa tena. Sasa walimu tunapata tabu, na tusibadilishe tu walimu tu. Mimi na falsafa yangu, mwalimu aliondoka na kuja na staili yake, patakuwa na mpira hapo ngumu ngumu kusimama, tutachekesha, hatuwezi kusimama kwenye mpira. Jibu kusema najisikiaje, hata mwanao anapokwenda shule anapofeli vile vile tunaona da mtoto baba mtoto Lazaro kafeli wewe, ah, waweza kaambia hata babake pia na yake, babake pia siko hivyo hivyo. Kwa hiyo timu ikifanya vibaya, kama mimi mwalimu, kwanza CV yangu vile vile nayo pia inakuwa iko vibaya. Nani atakayemchukua mwalimu ambaye timu kaishusha? Kwa hiyo sisi hatukurupuki. Mimi kama Juma, kwanza inatuma kama walimu ambao ni wazalendo, ni wananchi wa Coast vile vile. Kwa hiyo naumia mara mbili. Timu ikifeli na mimi pia nimefeli. Mimi mwalimu na bado mwalimu. Ikianguka kule CV yangu bwana akashusha Coast bwana huyo. Kwa hiyo tunasimama hatukurupuki. Na wala tushindane mwalimu ameondoka. Sisi natuma mara mbili yani. Sisi Coast, sisi walimu. Sisi tuko kazini. Kwa hiyo tutarekebisha yote ambayo kwa nini mpaka tuko hapa. Tujikuwa mmoja hapa. Basi ni kusimama katika program za kufundisha ili tuondoke tulipo kwa nafasi nyingine.
Naitwa Amani Kiata, kapteni msaidizi Coastal Union.
Mani.
Ya Amani Kiata.
Okay.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa kesho, maandalizi kwenu nyinyi wachezaji yakoje?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho na tunategemea kufanya vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, sababu mechi iliyopita tumepoteza na hii hapa pia tutegemea kupoteza. Tunategemea kuchukua pointi kwa ajili ya kesho.
Kwenu nyinyi wachezaji kwenye dressing room, kwenye mazoezi, wakati timu ikiwa kwenye nafasi za chini, mnazungumza nini?
Timu ikiwa ina nafasi mbaya kweli inakuwa ni hatujisikii vizuri. Kwa hiyo hata si wachezaji tukizungumza, tunazungumzia kuipambania timu ikae nafasi bora.
Kuelekea mchezo wenu wa kesho, morali ya wachezaji wenzako ikoje, na pengine kwa jinsi mnavyoona nyinyi wachezaji mliopo Coastal Union, mnafikiri mnao uwezo wa kuisaidia Coastal Union kuendelea kubaki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara?
Morali yetu iko juu sana na tunashukuru sana walimu wetu, benchi letu na kutuendo na kuzidi kutupa morali, kwa sababu kufungwa mechi moja au kufanya vibaya sio mwisho wa matokeo. Bado ligi ipo, mechi zinaendelea japo zimebaki chache, na sisi tunaamini kama wachezaji Tutafanyia vizuri, Mungu ajalie, tusubiri mwisho wa msimu mtaona tumeifanyia timu imekaa sehemu nzuri.
Kuna kitu chochote pengine kina wadisturb kutokana na kubadilishwa pengine kwa benchi la ufundi?
Hapana, hakuna kitu ambacho kinatusumbua. Hii ni situation tu inatokea kwamba ni kipindi kibaya kwetu, lakini naamini kwamba makosa ambayo tunafanya yanarekebishwa na walimu wetu, kwamba mechi zinazokuja tufanye vizuri. Tunaamini hichi ni kipindi kibaya. Kwa hiyo pia sisi tunategemea kupata kipindi kizuri kuanzia kesho.
Ungepata nafasi ya kutuma ujumbe kwa mashabiki wa Coast kokote walipo, ungependa kuambia nini hivi sasa?
Mashabiki wetu ndio mchezaji wa 12 kwetu, na siku zote tunaposemaga tunawategemea sana. Kwa hiyo pale tunapofanya vibaya msikate tamaa, maana hata tulikuwa tunafanya vizuri mlikuwa pamoja na sisi. Kwa hata kipindi hichi kigumu kuweni pamoja na sisi, ili mzidi kutupa moyo, nguvu, morali ili tuweze kufanya vizuri.